Yanayotokea hapa ni kwamba tu ni uelewa wa mchakato wa kisheria ambao kidogo ni mgumu. Ni kwamba kwa shauri ambalo lilikuwa mahakamani kulikuwepo na shauri dogo na shauri kubwa. Shauri dogo lilikuwa linaomba kuzuiwa kuapishwa kwa mbunge huyu aliyeteuliwa Mtaturu wakati shauri la msingi linaendelea. Sasa mahakama ilichoamua, wakati inaendelea shauri la msingi, haiwezi kuzuia yule kuapishwa, kwa sababu hata kama ikija kugundulika kwamba mbunge Tundulisu aliondolewa kwenye ubunge wake kwa makosa, bado mahakama ina mamlaka ya kuamuru arudishiwe ubunge wake na huyu mwingine kufutwa ubunge. Na mfano wa kawaida kabisa ni kwamba tumeshaona mara nyingi wabunge wanashinda kwenye viti mbalimbali vya ubunge na bado watu wanaenda mahakamani kupinga ushindi wao, na unakuta alishaapishwa na anaondolewa bungeni. Kwa hiyo kitu ambacho mahakama imekifanya ndio hicho, kwamba hakuna la ziada zaidi ya mahakama kuwa na nguvu ya kuja kutengua uteuzi wake kama itaonekana kwamba Tundulisu aliondolewa kwenye bungeni kwa makosa.
Lakini sasa inaleta picha gani na taswira gani kwa mwananchi ambaye ndiye piga kura akiona haya yakiwa yanaendelea?
Taswira inayokuja ni kwamba kama vile Tundu ameshashindwa kesi, lakini hiyo taswira sio sahihi. Hiyo taswira sio sahihi kabisa. Ni kwamba bado shauri la msingi linaendelea, na kama itaonekana Tundulisu aliondolewa kwa makosa, anaweza akarudishiwa ubunge wake. Hakuna kilichoathiri, ni wananchi tu na imani na mahakama, na mwisho wa siku sheria itasimama upande ambao unastahili na itajulikana haki iko wapi.
Fulgence, wengi wamekuwa na wasiwasi wakisema kama tayari Mtaturu amekwisha kila kiapo, inawezekana yale maombi rasmi ambayo aliwasilishwa Tundulisu kuweza kupinga masuala kadhaa ikiwemo hili la kuapishwa, labda atakuwa hayana lolote kwa sababu tayari amekwisha kula kiapo. Kisheria hapo imekaa vipi?
Haina madhara yoyote. Hata wabunge waliowahi kushinda kwenye viti vya ubunge kwa nafasi mbalimbali waliwahi kushtakiwa mahakamani na ubunge wao ukateuliwa wakiwa wabunge kabisa na wanafanya kazi za kibunge. Kwa hiyo sidhani kama ina madhara yoyote. Bado mahakama ina mamlaka na inaweza ikaamua kwamba huyu mbunge aliyeteuliwa ametolewa kwenye kiti ambacho kina mtu wake ambao ndio Tundulisu, kama ataonekana aliondolewa kwa makosa. Kwa hiyo bado hakuna chochote kitakachoharibika, bado anaweza akaondolewa. Sio kama rais useme akishaapishwa huwezi kumtoa madarakani. Hapana, yule ni mbunge. Ni kujua kwamba mfumo wa shauri lililoko mahakamani linaitwa la marejeo au judicial review, marejeo ya kimahakama, kwamba kila chombo ambacho kina mamlaka ya kufanya maamuzi ambayo chombo cha kiutawala kinachofanya maamuzi ambayo yanaathiri haki ya mtu, mahakama ina mamlaka ya kuingilia hayo maamuzi.
Naam, huyo ni